Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu, na tuko katika hali ya hewa leo ni mawingu sana na kuna hali ya mvua mvua. Mvua imekubali. Lakini wakati huo huo nataka nikurushie neno hapa la Mungu, mafundisho ya kukusaidia kama unapenda kusaidika ili uweze kupiga hatua. Nimekuwa nikifundisha, nimefundisha kwa habari ya mawazo kwamba wazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi ukaenda au ukafanya zaidi ya jinsi unavyowaza. Kwa hiyo mawazo yako ni ya muhimu sana katika mafanikio yako. Na ndio sababu huwezi ukawaza uchafu moyoni alafu ukawa msafi nje. Kama wewe ni mchafu moyoni, maana yake ni kwamba hata nje utakuwa mchafu. Kwa nikikuangalia ulivyo hapo, napata picha ya jinsi ulivyo katika mawazo yako. Mawazo ni ya msingi na ni muhimu sana. Nimezungumza nikasema ya kwamba kupitia mawazo ndio unaweza ukaumba kitu hapa duniani. Hata wale wataalamu wa majengo tunaita architect. Ma-architect wale ni watu wanaowaza. Ukiona jengo kubwa usifikiri limetokea tu, limetokea kwenye mawazo ya mtu. Kuna mtu aliliona kwanza na baadaye akalichora na baadaye ndipo likatokea. Na ndicho ambacho Mungu anafanya, na ndivyo jinsi Mungu alivyo. Mungu anawaza, akishawaza anazungumza, akizungumza anatenda. Ndivyo alivyo. Kwa sababu uwe makini mno kile ambacho unakizungumza, kwa sababu wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Mungu anasema let the weak say that I am strong. Yaani walio dhaifu, walio wanyonge waseme kwamba wao wana nguvu. Hajasema ukijiona wewe mnyonge sasa useme wewe ni mnyonge. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 2, pale kwenye mstari chini chini hapo, anasema kwamba ninajua dhiki zako na najua umaskini wako, lakini utajiri. Glory, glory, glory. Mungu anakwambia najua dhiki zako, najua na umaskini wako, lakini wewe tajiri. Yaani sisi sio wanyonge wala masikini, sisi ni matajiri tunaojitahidi kugundua haki zetu. Maana yake nini? Ni kama vile mtu ana baba yake tajiri, afu baba yake akafariki. Lakini kabla ya kufariki alikuwa na magorofa mengi na mabenki account makubwa makubwa, na akaandika jina la huyo mtoto wake. Lakini mtoto akawa hajajua kwa sababu siri anazo wakili. Lakini baada ya kifo kile na nini, ndipo wakili anamfuata huyu mtoto, pengine baada ya muda mrefu mtoto ameshakuwa hoi bin tabani, hana hela hivi na vile. Unaona, asijue kwamba baba yake alimwachia magorofa na akamwachia mabenki account. Unasikia vizuri pale. Unaona, yeye anaweza akajiita dhaifu, akajiita mnyonge, akajiita maskini. Sio, hajawa. Yani hiyo ni hali ambayo sio ya kwake. Ni kwa sababu tu hajagundua kile ambacho baba yake alikuwa amemwachia. Ndio maana tunaambiwa kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 2, anasema ninajua dhiki yako na ninajua umaskini wako, lakini wewe utajiri. Glory be to God. Mbona mnanisikiliza? Kwa hiyo sisi ni matajiri tunaojaribu kugundua haki zetu. Unasikia? Okay. Kwa hiyo tunazungumza, niongee mambo mawili hapa. Kwanza Biblia inasema, je, wamuona mtu, kitabu cha Mithali ile sura 22:29. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Anasema, Biblia inasema huyo atasimama mbele za wafalme. Alafu inasema hatasimama mbele za watu wasiokuwa na cheo. Yaani hatasimama na walalahoi. Mtu mwenye bidii. Mithali sura ya 10 mstari wa 4, maandiko yanasema afanyaye kazi kwa mikono milegevu huwa masikini, bali mikono yake ya mikono ya bidii hutajirisha. Unasikia maneno hayo? Sasa kuna mambo mawili ambayo hayo mambo ndio yanafanya mataifa makubwa kufanikiwa. Na haya mambo waliyajua siku nyingi sana, kwamba ili uweze kufanikiwa, ili uweze kupata hela, labda niseme hilo, kupata hela. Unasikia? Ili uweze kupata hela, kuna mambo mawili lazima uwe nayo. Vitu viwili vinasababisha mtu kupata hela. Number 1 inaitwa uwezo, ability. Una uwezo gani? Ukiwa na uwezo wa ufundi uwashi, mambo ya ujenzi, au unakereza vyuma, au muhasibu, Au daktari, au mwanasheria, au mtu wa kilimo, mvuvi, au fundi rangi, au fundi seremala, au weka mwenyewe pale sasa. Jaza jaza mambo pale. Huo ni uwezo, ability. Na kama huna, lazima ujitafutie uwezo. Kwa sababu hutapata hela bila uwezo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ili upate hela au ufanikiwe, lazima utatue tatizo. Na kutatua tatizo inataka uwezo. You must have ability. Lazima una ability fulani. Ndio maana kama huna uwezo, huna ability, tafuta uwezo. Kwa sababu kwenye hii shule ya mafanikio lazima uwe na uwezo. Mafanikio ni kutatua matatizo. Nimezungumza mara nyingi katika mafundisho yangu. Usipotatua tatizo, huwezi ukapata fedha, haiwezekani. Mama lishe anapata pesa kwa sababu anatatua tatizo la njaa. Shushaina anapata pesa kwa sababu anatatua tatizo la viatu, usafi wa viatu. Unapoenda saluni ni kwa sababu wanatatua matatizo ya urembo, unataka kurembeka. Unasikia? Gari yako imepata shida, unatafuta mechanic, fundi magari, anatatua tatizo lako la magari, anapata hela. Unapopiga mswaki, maana yake ni kwamba Colgate ametatua tatizo la harufu mbaya kwenye kinywa chako. Colgate anapata pesa. Mwanasheria, matatizo ya sheria. Mafanikio ni kutatua matatizo. Nilivyojua hayo nikapata huo msemo, mafanikio ni kutatua matatizo. Na sio hivyo tu, kiwango cha matatizo unachotatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Ukitatua matatizo madogo madogo unapata mafanikio madogo madogo. Hiyo ni fact. Ndio sababu kama wewe una bajaji utapata hela sawa, lakini tofauti na mtu mwenye basi. Na mwenye basi anapata hela, lakini tofauti na mtu ambaye ana ndege. Tofauti. Kiwango cha matatizo ambayo unatatua kinaashiria kiwango cha mafanikio utakayopata. Ndio sababu watu wenye mindset, akili, mawazo ya mafanikio hawayakimbii matatizo, wanayakimbilia matatizo. Wewe kwa sababu una mawazo ya kimaskini, inapotokea shida unakimbia. No, katika shida kuna siri za mafanikio. Tunakwenda pamoja mpaka hapo. Nataka ukamate hiyo ninapo drive hivi. Nataka ukamate hiyo. Kwa sababu gani? Nakufikiria sana yani nakufikiria muda mrefu. Nakufikiria nataka ufanikiwe. Unakuwa na sura inapendeza kwa sababu una hela. Niliwaambia kwamba hivi fedha ni ulinzi kama ilivyo hekima, nayo ni ulinzi. Unaelewa hiyo? Ndio maana nikasema ukitaka godoro sio unafunga na kuomba, unachukua hela unaenda kununua. Tuachage kumsumbua Mungu sometime. Acha kumsumbua Mungu. Acha asikize maombi ya watu wa Kabul na kula Afghanistan. Wewe kama una shida ya godoro unaenda kununua. Full stop. Sio Baba Mungu ingilia kati tena muujiza. Tafuta hela. Na mimi nakusaidia upate hela. Okay. Kwa hiyo unapata uwezo, lazima upate uwezo. Kama kuna eneo ambalo unaona kabisa umepungukiwa, unatafuta uwezo. Tafuta elimu katika eneo hilo. Kwa sababu ili ufanikiwe ni uwezo. Jambo la pili ni nini nimesema? Nimesema ni jitihada. Kwa hiyo kama wewe ni fundi mwashi, unaweka jitihada kwenye shughuli yako ya ufundi washi, ndio unapata mafanikio. Sasa unataka mafanikio kwa kufunga na kuomba afu umekaa. Sikiliza, kule China wanafanikiwa si kwa sababu wanaombaga sana. Kwanza wana makanisa machache mno. Makanisa machache sana. Unisikize vizuri hapo unielewe na kufundisha jambo la msingi sana hili. Unatakiwa utafakari, ukae utafakari kile ambacho unazungumza. Ukae utafakari. Una uwezo gani? Unatatua tatizo lipi? Shughuli yoyote ya halali ni lazima uwe na uwezo. Alafu uweke bidii, uweke jitihada. Afanyaye kazi kwa mikono milegevu huwa maskini, bali mikono yake mwenye bidii hutajirisha. Mungu hana shida wewe kutajirika, Mungu anataka utajirike. Ndio maana anasema Kumbukumbu ya Torati 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu hana shida wewe kutajirika. Mwingine anakuambia oh, matajiri hawataingia mbinguni. Tuache na umbea. Haisemi hawataingia, anasema ni vigumu kwa matajiri kuingia, lakini sio kwamba hawataingia. Kwa sababu kama matajiri hawataingia mbinguni, maana yake wa kwanza kujifukuza mwenyewe mbinguni lazima awe Mungu, kwa sababu Mungu ni tajiri zaidi ya tajiri. Sasa maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya kwake. Si kama unanielewa kile ninachosema?
Kuna mawazo ya kijinga sana yameingia katika mwili wa Kristo kwa miaka mingi na watu wameamini. Atuache na ule umbea kwamba wengine wanataja magari, wengine wanataja si majumba hivi, lakini sisi wache umbea. Tunataja magari, tunataja na nyumba na tunamtaja na Mungu. Unasikia ninachosema? Yaani tunataja vyote. Petro anamwambia yule kiwete pale kwamba fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho, katika jina la Yesu inuka utembee. Sasa hivi tunabadilisha. Unamwambia mtu fedha ninazo, dhahabu ninazo, na jina la Yesu ninalo. Kwa hiyo kwa jina la Yesu inuka uende. Hujasoma katika maandiko kitabu cha Hagai sura ya 2. Msoma pale Hagai sura ya 2. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Sasa mali ya Mungu huitaki. Nauliza swali, mali ya Mungu huitaki? Hutaki mali ya Mungu? Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Unasikia? Wewe hutaki mali ya Mungu. Badilika jinsi ya kuwaza. Mambo mawili yatakufanya ufanikiwe. Number 1, ability. Uwe na uwezo fulani. Tafuta uwezo. Watu wengi wanakuwa hawana hela kwa sababu wanasubiria tu waambiwe, bwana unajua ukitaka hela jikune hivi na hivi utapata hela. No, kuna gharama ya kulipa kupata mali. Kuna gharama ya kulipa. Usipolipa gharama huko tayari. Ndio maana matajiri ni wachache, watu wenye pesa ni wachache, wengi hawana hela. Mtu mmoja akasema hivi, chukua hela yote ya dunia, yote kabisa, kusanya yote, alafu wagaie kila mtu hela kwa kiwango kile kile, yani wote wapewe hela sawa sawa. Jamaa akasema baada ya muda pesa za watu wengi zitawarudia wale waliokuwa nazo mwanzoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu inahitaji uwezo na bidii na kushughulika. Sasa wengine watakuwa wanakaa tu, kazi yao tu saluni. Jamani ile limetoka dela, limetoka dela. Huyu anaona kwenye dela. Yaani yeye ni kutoa hela tu. Wakati matajiri wanatumia pesa kupata pesa. Unasikia ninachozungumza? Kwa hiyo kuna kubadilisha fikra. Bila kubadilisha fikra tutabakia kwenye level ile ile ya umaskini ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Na hiyo haipendezi mbele za Mungu. Badilisha jinsi ya kuwaza, kwa sababu awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitaka kubadilika, badilisha jinsi ya kuwaza, ndio hatua ya kwanza. Mwingine anasema sasa bwana tuambie unapataje hela vipi? Hiyo ni wazo la ajabu sana. Wewe unachotakiwa niambie ni kwamba mtumishi wa Mungu tupe kanuni, kwa sababu ukishapata kanuni unafanikiwa bila kujali uko katika nchi gani. Bishop Mpemba hapa. Agaya.